Karibu kwenye Kuku Kienyeji Hustle. Hapa tunaanza na kuku mmoja na tunatengeneza kesho yenye mafanikio. Usisahau kusubscribe. Hizi ni faida tatu za kumweka kuku anayeatamia kwenye neti au chandalua. Moja, kulinda dhidi ya wadudu wanaosumbua. Mbu, funza na viroboto wanaweza kumuuma kuku anayelalia, kumletea maumivu, kuwasha na kumfanya asikae vizuri juu ya mayai. Wadudu hawa pia huweza kueneza magonjwa kama mdondo, homa ya matumbo au maambukizi ya macho. Chandarua au neti huzuia wadudu kuingia moja kwa moja kwenye kiota, kumfanya kuku awe mtulivu na aendelee kuatamia bila stress. Dupi ya nne, kuzuia wanyama waharibifu na wadogo. Panya, mijusi na hata nyoka wadogo hupenda kula mayai au vifaranga wachanga. Neti au chandarua hufanya kama kinga ya kwanza, kwani hawawezi kupenya kirahisi. Hii inalinda uwekezaji wako wa mayai na kuhakikisha vifaranga watatotolewa salama. Tatu, kuweka mazingira safi na tulivu. Chandarua huzuia vumbi na takataka kurushwa kwenye kiota na upepo au kuku wengine. Pia hupunguza kelele na msongamano kutoka kwa kuku wengine wanaoweza kumkasirisha au kumtoa kwenye mayai. Mazingira safi na tulivu yanasaidia joto la mayai kubaki sawa, hivyo kuboresha kiwango cha kutotolewa kwa vifaranga. Kidokezo cha ziada: kama hutaki kuku apungue nguvu wakati wa kuatamia, hakikisha neti inamwezesha kuona chakula na maji karibu. Usifunge kwa namna inayomzuia kabisa kutoka nje mara moja au mbili kwa siku kujinyosha miguu. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili kujifunza zaidi.